Haya, ehe, vijora sare gani? Nani atakuwa mwende kuchukua vijora? Nani anajitokeza pale? Mie mtu. Haya, mie nitakuwa kazi yangu kwenda kutizama kitambaa kipi kinatufaa kwa mujibu wa rangi zetu tulokuweko hapa. Hebu wewe rangi yako nikuone. Anapekuliwa mtu mmoja baada ya mwingine kwa rangi. Hebu wewe rangi yako nikuone. Hebu wewe rangi yako nikuone. Hebu na wewe nikuone rangi yako. We, mimi naona hapa vijora vile vya chui chui ndio vitatufaa kwa kutokana na rangi zetu, maana sote tumefifia fifia, si weupe sana. Kwa hivyo harusi tukivaa vile vya chui chui, mtu yuko kule anatuona tumekaa uzuri. Mmekaa uzuri, mnakwenda motoni. Mmekaa uzuri mpate mwende motoni. Tunasema hivyo hivyo. Nioneni napenda kunanga, nioneni labda napenda kufuja, lakini haya tutayakuta. Wataku yauma turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa juu ya ilichokichuma na wala hakuna dhulma kamwe. Wanaume wamekaa hawana maneno yote, mnavyoamua nyie ndio hivyo hivyo, sie tuko nyuma yenu. Siku hizi mambo yenyewe 50-50. 50-50 tugawane. Tugawane 50-50. Wengine waende motoni huku, wengine waende motoni huku. Si ndio mnavyotaka? Ndio 50-50 yenyewe. Leo tunatafuta sababu ambazo hazipo, tunatafuta mambo ambayo hayapo, halafu tunahisi kwamba labda huu ni mambo ya kileo haya, lakini tujue tunaacha hofu ya siku ambayo Mwenyezi Mungu kasema tuiogope siku hiyo. Kwa hiyo katika mipango yetu, mambo yetu, leo siku ya Ijumaa ndo siku ya kuogopewa. Leo Waislamu siku ya Ijumaa ndo siku ya kufanya fujo, maana Jumamosi anajua hakuna kazi, Jumapili hakuna kazi. Kwa hiyo siku ya Ijumaa imekuwa ndo siku ambayo ya fujo, na ukitizama watu hata wasiwasi hawana, wanyama wanahangaika wapi wakae, wapi waende, wanaona wakati wowote kiyama kinaweza kikaingia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna sa'ata la atiyatu la raiba fiha, hakika kiyama kiko karibu tu kitawafikia, hakina shaka. Walakinna akthara nnasi la yu'minun, lakini watu wengi wamekuwa hawana imani nayo, washatolewa watu na imani ya siku hiyo, siku ambayo yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hata habari hawana. Leo watu wanaenda kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo vikao vimekuwa havina tija, havina baraka. Tumeshapata salamu kwa familia nyingine mpaka kuchukuliana wanawake, wanachukuliwa wake za watu katika vikao. Mtoto wa Ami na mjomba ukimpeleka kwenye kikao, wanakutana huko, huna mke. Kwa hivyo baba mkubwa anapeleka mke kule, nipeleke, kumbe kule kuna mtoto wa Ami, sijui kuna mtoto wa nani, akikutana naye na leo umependeza, wamekaa kule wanataniana taniana, he he he, wanachekesha chekesha, he he he, na jamaa nakulisha nini, na unaona chuka shavu tu, unashuka shavu, wewe unavijua anavyonipa, he he, wewe utaweza kunipa. Wanaanza hao choko choko zinakwenda hizo mpaka inakuja kutokezea mambo nda abakia nani sijui nini, mimi saa hizi mimi na wewe tutakuwa hatuelewani. Ujue kuna kidudu mtu kinatoka ndani ya familia kisha haribu. Je, tumeona vikao hivi vya kuitana watu kufanya ufisadi? Je, tumeona vikao hivi vya kuitana watu wafanye wanavyotaka? Bado vikao havijaita watu wanavyoitwa, bado vikao hawajakaa watu wanavyokaa, bado utekelezaji katika vikao umekuwa mgumu. Leo kwa vikao, tizama hapo vikishatoka hivyo vijora, utizame wanawake baadhi yao walivyokuwa hawana adabu, na vijora vyenyewe sasa vimekuwa vinaonyesha kama mfano wa nini, kama mfano yani chama cha ndarua ndio kijora hicho anavaa mtu wa mke wa mtu huyu, halafu wanakwenda harusini hao. Halafu siku hizi mpaka saa 8 mtu hajarudi ya usiku. Mwanamke mwambie swali rakaa 2 tu au swali rakaa 3 za witri usiku, zitamshinda. Lakini holini atakwenda muda wote, macho makavu, halali wala hasinzii. Anasema ninachotaka nikione sijakiona bado, hapa sijalala. Mume anaambiwa Nani babake anti? Maana ndo wameishia huko. Babake T wameishia huko, majina yote sasa hivi majumbani vipande vipande, imekuwa kama paka mwizi kakatwa mkia, hakuna jina linopatikana likawa sahihi.